Online TV.
Rais, mimi nimeshatangaza na wengine wakanuna kwamba nakuunga mkono, na sababu kubwa ni kwamba umetupa ujasiri wa Tanzania kusema sisi ni matajiri. Siku moja nilialikwa World Bank kuzungumza. Kila mahali walikuwa wameandika poverty, poverty, poverty. Sasa nikawaambia kusema kweli sisi kama Watanzania na mali tulizo nazo hatutaki leo neno poverty, yani maskini. Mnatufanya akili zetu zidumae. Hebu muungane mkono na sisi kutuambia kwamba sisi ni matajiri na mtuonyeshe njia nzuri za kuweza kutumia utajiri wetu. Hatujapata maelezo hayo kutoka World Bank jinsi gani ya kutumia utajiri wetu. Lakini kumbe hatuhitaji World Bank. Kumbe tulichohitaji tu wa Tanzania ni Rais John Pombe Magufuli. Na umetuambia sisi matajiri, na sio hivyo tu, umeonyesha wanaweza kukusanya utajiri wetu pamoja na ukautumia kwa ajili ya sisi sote. Mungu akubariki sana, endelea na msimamo huo. Kweli sisi matajiri tunawatakia kila mmoja mpate nafasi ya kuja.
Hapo katikati kulitokea mazongezonge na kukatishana tamaa. Na Mheshimiwa Rais, nieleze, wakati mwingine wala sio migodi mikubwa, ni baadhi ya Watanzania sisi wenyewe kujifanya madalali wa kuwasemea migodi mikubwa kwa mambo ambayo wala migodi mikubwa hawana matatizo nayo. Framework Agreement hii ambayo Mheshimiwa Rais ulisimamia wewe mwenyewe tukajadiliana na Barrick, ilikuwa na matokeo makubwa na kwa kweli imetupa mwanya mkubwa wa kujijua tulivyo. Mheshimiwa Rais, majadiliano haya hayakuwa rahisi, na naomba kwa moyo wa dhati kabisa niwashukuru timu uliyoiunda wewe mwenyewe ya majadiliano chini ya Profesa Kabudi pamoja na gavana wa Benki Kuu Profesa Luoga. Wamefanya kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais. Tumepitia mkataba huo na leo matokeo yake ni haya yanayoonekana. Leo tunavyosimama hapa Mheshimiwa Rais, tutapokea gawio hili. Na hili gawio ni kiashiria tu kwamba safari yetu ya yale tuliyokubaliana sasa tunakwenda nayo mbio. Ninaomba niwapongeze sana Barrick pamoja na makampuni na uongozi wao kwa kweli kwa kuwa wepesi sana kusikiliza serikali inataka nini na kukubaliana kuheshimu makubaliano tuliyowekeana. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kwa hali tunayokwenda migodi mingine yote na yenyewe itaingia kwenye utaratibu huu ili nchi yetu iweze kunufaika.
Zamani mtu ukikutwa na dhahabu unaonekana ni mlanguzi tu, mwizi nini. Leo tembea na dhahabu zako kama kawaida, mradi unazipeleka mahali panapotakiwa. Na tunafungua masoko mengi, na ndiyo maana tunafungua na bandari ya Karema, kwa sababu kule Karema nako kuna dhahabu nyingi. Na sisi kwa Tanzania tutapokea dhahabu zozote, hata kama ni za kutoka nje. Kama tunaweza tukauza dhahabu nje, tunaogopa nini kupokea dhahabu za kutoka nje zikaja zikauziwa hapa? Kwa hiyo mwenye dhahabu kutoka DRC, kutoka wapi, leta. Huu kiritimba kiritimba huu unatuchelewesha. Na ninaambiwa kwenye hilo waziri, nataka nikueleze. Ninaambiwa mna kwenye dhahabu inayotoka DRC kupitia Kigoma mna masharti ya ajabu ajabu pale, watu wanashindwa kuja. Muyamalize hayo matatizo. Katu, kama tunaweza tukasafirisha dhahabu kutoka hapa kwenda Dubai, tunaogopa nini kuchukua dhahabu kutoka DRC kuileta hapa? Hii ndiyo dunia ya biashara. Biashara ni ujanja.
Najua mmenielewa. Madini oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.